Bwana, mitandao ya kijamii imeendelea kutoa fursa kubwa sana ya watu kuendelea kuhakikisha kwamba wanajitangaza kwa namna moja nyingine, wanaendelea kuwa popular, wanaendelea kutengeneza cloud zao kwa namna moja nyingine. Kila siku unakuwa unapata watu new kwa namna moja nyingine. So system ambayo unakuwa unaitumia kufanya promotion na vitu tofauti tofauti kupitia mitandao ya kijamii ndio ambayo inaendelea kufanya uendelee kuwa popular, lakini pia baadhi ya mitandao nayo imeendelea kuwa ni source of income kwa watu wengine kutengeneza maokoto na vitu kama hivyo, lakini pia wengine kuenda kutumia katika swala la kibiashara. So imepave the way na kuonesha ukubwa zaidi, lakini most of the people wamekuwa wakitumia sasa mitandao ya kijamii katika means ambayo inakuwa ni tofauti, baada ya kuendelea kujipromote wao na bidhaa zao ili kuhakikisha wanaendelea kujulikana, lakini pia kuendelea kufanya biashara zao kujulikana zaidi. Basi wengi wamekuwa wakitumia kama ni sehemu ambayo imekuwa ni ya kuongeza majibizano, lakini pia la kuendelea kuhakikisha basi ugomvi ukitokea basi unamwaibisha mwenzio ipasavyo, kwa sababu siri nyingi unakuwa unazitoa na zinakuwepo zinawafikia watu wengi, hata wale ambao walikuwa hawahitaji kuendelea kujua ugomvi huo. Basi hii imetokea kwa watu wengi sana, even na kwa celebrity wakubwa kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu ni vitu vingi vimekuwa vikihappen katika mitandao ya kijamii na kuweza kuaibisha kwa asilimia kubwa sana, yani zile career zao ambazo wako nazo, na mwisho wa siku wamekuwa wakipitia wakati mgumu sana, hasa kuweza kulaumu na kujilaumu kwa asilimia kubwa sana, lakini advantage ya mitandao ya kijamii imeenda kuwafanya kuwa popular kwa namna moja nyingine. So kitu ambacho kimeweza kuhappen ni ile kwamba mitandao ya kijamii haina limitation ya mipaka kwa namna moja nyingine. So unaweza kaposti kitu kikaweza kufika Marekani, kinaweza kafika Switzerland, kinaweza kafika South Africa, kafika sehemu yoyote, while wewe upo hapa nchini Tanzania na unaendelea na mitikasi yako ambayo unaendelea kuifanya. So ndo kitu ambacho kimeendelea baada tu ya Zuchu kuweza kuonekana ameweza kuposti content ambayo ikimzungumzia Zari the Boss Lady, ambayo kwenye video iliyopita naweza kuielezea, ambayo aliweza kuposti katika akaunti yake ya Snapchat akiweza kumuelezea kwamba Zari the Boss Lady bwana ni bibi kizee na amekuwepo akipenda sana kuweza kutoka na vijana wadogo, lakini pia anafanya vitu ambavyo ni vya kijana ambaye huyu kijana unaweza kumtema kama ni miaka 20 mpaka 25. Yeye ndo vitu hivyo amekuwa akivifanya kwa sana, kama ikiwepo mambo ya surgery, kuzingatia sana makeup na vitu kama hivyo ambavyo of course ni vitu ambavyo ilibidi amevifanya kwa kipindi cha zamani. Kwa hivi sasa ilibidi aweze kuviacha kwa namna moja au nyingine, kutokana na kwamba age yake kwa hivi sasa hivi imekuwa ni age ambayo ni kubwa sana. So difference age kubwa, it means inabidi ufanye vitu sasa vya kikubwa kwa namna moja au nyingine, uendelee kuinvest muda wako mkubwa sana kwa watoto wako, uinvest muda wako mwingi sana kwa mpenzi wako, kwa mume wako, ili kuhakikisha unaendelea kuweka ukaribu ule mkubwa, kwa sababu the rate of dying pia inakuwa iko karibu sana sana sana. Lakini kwa Zari the Boss Lady imekuwa ni kitu cha tofauti kabisa na vitu ambavyo wanavifanya. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So hii ni kitu ambayo of course imekuwa ikizua maneno mengi na mijadala mengi sana, na Zuchu bwana, baada ya kuweza kuibua katika kipande cha Snapchat kule, kikaweza kumfikia pia Zari the Boss Lady, na moja kati ya engo ambayo Zari the Boss Lady huwa hapendi kuweza kujadiliwa kwa asilimia kubwa sana, basi ni engo kama hizo za kuweza kumzungumzia yeye kwamba anatoka na vijana wadogo, lakini pia kuwepo kuhusishwa na masuala yake ya yeye ya kupenda urembo, kuweza kwenda kufanya surgery, kuweza kuzingatia sana masuala ya makeups na vitu kama hivyo. Hivi ni vitu ambavyo of course ni personally amekuwa akivipenda sana na huwa hapendi watu wengine kuweza kuwataka katika engo kama hiyo. Kwa hiyo imeweza kumuumiza sana na kuweza kumfanya pia aweze kumkumbusha Zuchu kwamba moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimrespect Zuchu kwa asilimia kubwa sana basi ni yeye. Ndio maana hata alipokuja hapa Tanzania katika masuala ya kusign deal lake na kuweza kubrand pia masuala ya pads, basi aliweza kumuongelea Zuchu vizuri kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakionyesha support nzuri sana haswa kwa familia yake, kwa sababu pindi ambapo watoto wake wamekuwa wakija kwa Diamondplatnumz ambaye ndo mzazi wao, nilizungumzia Tiffah na Nillan, amekuwa akishow love ambayo ni kubwa sana, extraordinary, na amekuwa hana ile jealous ambayo Kwa watoto wake. So hii ni kitu ambayo amekuwa akiappreciate sana, lakini kwa hichi ambacho ameweza kukifanya kimeweza kumuumiza sana Zari the Boss Lady na kuweza kumfanya pia aweze kufunguka mambo ambayo yameweza kuonekana na kumpa taswira kabisa kuona kwamba huyu mtu ameweza kuchukizwa na hichi kitu ambacho Zuchu ameweza kukifanya, kwa sababu ametoa maneno ambayo of course yameweza kuwa ni maneno ambayo ni harsh sana, lakini pia kuweza kumvua nguo kabisa Zuchu, kwamba Zuchu bwana amekuwa akifanya baadhi ya vitu ambavyo of course vikionyesha kabisa kwamba huyu anapitia nyakati ngumu sana, haswa katika mahusiano yake ya kimapenzi, lakini amekuwa akionyesha hali ya kuweza kung'ang'ania kwa namna moja nyingine, kwa sababu anaona kwamba pale ndo tobo lake la mafanikio, pale ndo sehemu ambayo yeye anaweza kapatia ugali wake mkubwa na kufikia zile ndoto zake kubwa za kuweza kufika level ambayo yupo Diamondplatnumz, lakini pia na wasanii wengine ambao wamekuwa wakiwaadmire kama wakina Rihanna ambao wana utajiri mkubwa wa takriban kama dola za Kimarekani bilioni 1. So amehitaji kuweza kufika level ambazo wapo watu kama wale ambao ni watu wakubwa sana katika game. So hii ni kitu ambayo Zari the Boss Lady ikamfanya ampe na jina kwamba ni king'ang'anizi, kama ni king'ang'a kwa Diamondplatnumz, na obvious na vitu anavyoviona kwa Diamondplatnumz ndivyo ambavyo vinaenda kumfanya pia azidi kuchanganyikiwa zaidi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So hii kitu bwana imeweza kumfanya Zari the Boss Lady kuweza kufunguka mambo mengi sana, lakini pia kuweza kumpa na onyo kali kwamba kama akizidi kuendelea basi atavumbua siri yake nzito ambayo aliweza kuifanya kipindi cha muda mfupi ambacho kimepita, kwa sababu inaonekana kuna mambo mengi ambayo Zuchu amekuwa akiyafanya ambayo yako nyuma ya pazia, ambayo hata Diamondplatnumz naye amekuwa ni ngumu sana kuweza kuyasikia na kuweza kuyaona kwa namna moja nyingine, kwa sababu inakuwa ni vitu ambavyo ni vya siri sana. Lakini kwa Zari the Boss Lady, kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa akishirikishwa kwenye baadhi ya vitu na Zuchu, basi amekuwa akipata updates na kujua vitu kama hivyo, na akapromise kwamba ili kitu itakuwa viral zaidi, kwa sababu mtu atakayempa kijiti kuweza kusambaza vitu kama hivyo basi atakuwa ni Mange Kimambi, na kama tunavyojua Mange Kimambi ni mtu wa shughuli zake hizi, kwa sababu anapenda sana kuweza kuweka wazi vitu kama hivyo ambavyo of course vinakuwa vinawahusu macelebrity wengi sana au macelebrity wakubwa kutoka nchini hapa Tanzania, lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania. Na hivi sasa pia amekuwa akiwa na hasira kali kutokana na kwamba akaunti zake nyingi ziweza kufungiwa na anahitaji kuweza kurudi katika ile peak ambayo aliipoteza. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.